Hapa namzungumzia Lukamba jamani, huyu Luka Wise se amefanya jambo kubwa sana ambalo kila mtu amebaki kushangaa na kusema hivi kijana mdogo huyu anawezaje kufanya mambo makubwa kama haya? Hehe, jamani, Lukamba amewapatanisha wake zake na sasa hivi wako kitu kimoja. Unapomzungumzia Lukamba unafahamu kwamba alikuwa na wake wawili ama aliwahi kuoa wake wawili. Wa kwanza alikuwa yule ni Shumimi, lakini wa pili alikuwa Cecy. Na mara tu baada ya Lukamba kumwingiza mke wa pili ambaye ni Cecy, mambo mengi sana yalianza kuibuka. Sasa sijui ilitokea kitu gani mpaka yule Shumimi akapewa taraka. Lakini hata ukiachana na taraka, kuna mengi sana ambayo yametokea, vijembe na kadhalika. Yani kulikuwa na uadui mkubwa. Wewe mwenyewe unafahamu maisha ya ukewenza namna ambavyo yanavyokuwa. Lukamba mpaka akaambia, wewe mwanaume wewe utakonda, utakufa. Embu achana na hayo mambo. Kama unataka kubaki na mmoja sawa, kama unataka wote wawepo sawa, lakini ilikuwa inaonekana kabisa vita ilivyokuwa. Na bahati nzuri ama mbaya, kila kitu kilikuwa kinawekwa mitandaoni. Kwa hiyo unaweza ukaona Shu kafanya hiki, unaweza ukaona Cecy kafanya hiki juu ya mke mwenzake. Kwa mambo yalikuwa si mazuri kabisa. Sasa ghafla bin vu, pasi na kutarajia, siku ya jana Lukamba amewashangaza watu sana kwa kuposti wake zake wote wawili wakiwa pamoja na yule mtoto. Maana sababu kubwa unajua ni mtoto. Sababu kubwa iliyosababisha marumbano haya yote ama kutokuelewana ni yule mtoto wa Lukamba, yule anaitwa nani? Amran of course. Yule mtoto yule ndo alizua gumzo. Shu alikuwa anadai kwamba huyo mtoto, I mean Cecy ndo sababu ya huyo mtoto kutokupendwa na baba yake ama kutokupewa zile basic needs, kwa sababu Cecy alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hampendi sana huyo mtoto na kumjaza maneno sana Lukamba aweze kuwa mbali na mtoto. Na ni kipindi ambacho Lukamba alikuwa ameshaachana na Shu, ndio jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana Shu, lakini mwisho wa siku tukaona namna ambavyo imekuwa. Sasa ishu kubwa ni pale ambapo Lukamba aliposti picha ama video akiwa ametoka out na hawa wake zake wawili. Lakini pia ukiachana na hiyo out, ni siku ambayo walimpeleka mtoto hospital. Juu alikuwa anasumbuliwa na nini? Kwa yule mtoto katika kuongozana kwao ilikuwa ni hospitali, tukamwona Shumimi pamoja na Cecy wote wakiwa pamoja. Tena yule Cecy ambaye inasemekana hampendi mtoto ndo alikuwa amembeba yule mtoto. Na kuna video nyingine unamuona kabisa mtoto ametoka maabara kupima, break ya kwanza amefikia pale kwa Cecy. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni watu ambao wamepatanishwa, na hata mtoto pia amefundishwa na kuambiwa kwamba hawa wote labda ni mama zako. Na si swala tu la kupatanishwa okay hivi, lakini inaelekea kabisa ni yani amekubali kabisa kuishi nao na wao waelewane pia kama ni mtu na mke mwenzake wasiokuwa na chuki. Aisee, sijui Lukamba amefanya nini mpaka kuweza kufanya hili jambo kubwa, kwa sababu huwa ni ngumu sana hawa mafahali wawili kukaa zizi moja. Huwa ni ngumu sana jamani, ni ngumu, tunashuhudia, tunaona, na ndio maana huwa anasema ni ngumu. Ni Dr. Mwaka peke yake ambaye ameweza kukaa na wake zake watatu bila shida yoyote kabisa, lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kwamba inakuwa ni ngumu kwa watu wengi sana, na hata hawa pia ilikuwa ni vigumu, lakini sasa hivi tunamwona Lukamba alivyofanya, jambo ambalo limependezesha wengi sana na wengi sana wamempongeza Lukamba kwa hatua ambayo imefikia ama kwa kitu ambacho amekifanya. Kuna video nyingine pia inaonyesha hao wake zake pia wakiwa wanacheza, ni kama baada ya hospitali pale kuna sehemu walienda labda kwa ajili ya michezo, kuna sehemu wanacheza game na mwaona kabisa Cecy pamoja na Shumimi wakiwa wakifurahia pamoja. Kwa ni jambo ambalo kweli kila mtu amelitafsiri kwa upande wake, lakini kama umesahau kile kitu ambacho kilitokea, lakini kabla sijakukumbusha, ngoja nikuambie kitu ambacho amekiandika Lukamba, maana unaweza ukaona kama nimeipata wapi, siwezi kujiuliza Mary, hivi unaongea kweli? Of course ni kweli kabisa. Ni kupitia kwenye account ya Lukamba mwenyewe aliposti video kadha wa kadha kwenye page hiyo pamoja na Insta story. Then kuna hii post ya kwanza aliandika family Imran Lukamba, akamtagi mtoto wake Imran, akamtagi mke wake mdogo ama wa pili Cecy, akamtagi na mke wa kwanza ambaye ni Shumimi. Alimaanisha kwamba ni family, kwa hiyo wao ni kama family. Watu wakasema abe jamani, hivi ni wewe kweli? Wengi sana walicomment. Kuna huyo Panti Ezekiel alisema Luka Wise wewe. Akaweka na vimoji vya kucheka na makopa na kumnyoshea mikono juu. Kuna Dida akasema abe we Luka Wise wewe Lukamba. Huyu hapa Mchaga Ujia akasema nitaficha wapi sura yangu mimi jamani. Diva akamuita Lukamba pale, akamuita Cecy na akamuita na Shu, ni kama amewapigia wote makofi. And unakumbuka Diva Kama sikosei hivi nilikuwa ni kipindi cha Lavidavi vile, of course, pale Wasafi tulimuona Shu alishawahi kwenda kwenye kipindi pale na alizungumza mengi sana kuhusiana na mke mwenzake ambaye ni Cecy. Napo ni mara tu baada ya kutokea vitu vingi sana, akawa anasema kwamba Cecy ni mnafiki, ni mtu ambaye hampendi mtoto wangu, na anakuambia kuna siku alishuhudia yeye mwenyewe Lukamba alikuwa anahitaji kumuona mtoto wake na wakatoka out yeye, Shu pamoja na Lukamba pamoja na mtoto. Sasa Lukamba kuna kipindi alienda kutoa pesa. Baada ya kurudi kwenye gari, ghafla simu ya Lukamba ikaita na alikuwa anapiga ni Cecy. Na simu ile unafahamu alikuwa kama vile ukiwa una play ama unasikiliza nyimbo kwa Bluetooth kwenye gari, kwa ukipigwa pale kila kitu kinakuwa kinasikika. Kwa hiyo alipata kusikia mazungumzo yao na Cecy alikuwa anamgombea ama alikuwa anambwatiza sana Lukamba kwamba ni kwa nini ametoka out na huyo mwanamke. Lakini pia kuna kipindi hata walikuwa wakienda pia kumtafutia mtoto shule, Cecy alikuwa anakasirika. Kwa hiyo alikuwa anasema ni mnafiki, asiseme kwamba anampenda wakati kiundani kabisa ni mnafiki. Kwa hapa nimeona hii comment ya Diva nikakumbuka kwamba Cecy alishawahi kwenda kule na kusema kwamba yeye Cecy ni mnafiki kabisa, kwamba anawaza hata kama leo kesho yeye ni mke mkubwa pale, leo kesho anahitaji kumpeleka mtoto kwa baba yake, naanzaje, napelekaje mtoto wangu kwa mtu ambaye unajua kabisa hampendi? Wewe mwenyewe lazima tu utajiuliza, lakini pia inakuwa si afya. Unaweza kumwekea kitu ama kumfanyia kitu, kwa sababu kutokumpenda mtu bana, unaweza ukamfanyia kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo Shu alikuwa ni mtu wa hivyo na alikiri kabisa, alizungumza mengi sana kuhusiana na Cecy, huku akidai kwamba Cecy ndiye mtu mbaya zaidi, ndiye mtu ambaye anampanga sana ama anampotosha Lukamba juu ya malezi ya mtoto wake na kadhalika. Anyway, huyu hapa mwingine Lady Na alicomment hapa akasema inaitwa you can't fight them, join them. Kwamba kama huwezi kupigana nao basi ungana nao. Maimartha naye akaika emoji ya kopa hapa, ise comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema madem zangu inabidi muungane ise. Huyu hapa anasema nimefurahi sana mpaka damu inaenda kasi. Ise Mungu awasimamie kwa kweli. Huyu hapa anasema ui, nimekumbuka jamani, tumeumbuka jamani, sura zetu tutaziweka wapi? Kondo hivyo kila mmoja alikuwa surprise. Nilimwona hata Juma Lokole pia aliposti akasema hivi ni macho yangu ama ni kitu gani? Aise, wengine wanasema nyinyi wanawake nyinyi mmemwendea huyu mwenzenu kwa mganga. Wengine anasema Shu ameshaenda kufanya manyanga yake. Wengine lakini ndo hivyo bana. Ehe, ndo hivyo, ndo jambo ambalo limetokea. Lakini kuna posti nyingine ambayo Lukamba aliiposti akamtagi pale Cecy pamoja na Shu. Ndo hiyo video ambayo walikuwa wanaonekana wakicheza wote pamoja na kufurahi. Nikaona Diva amecomment akasema case closed, yani kwamba kesi tayari imeshafungwa. Nikaona na comment ya mwenyewe ya Cecy hapa. Ehe, huyu mwingine akasema naomba kumjua mganga wako ndugu. Wengine wanasema aisee, kwa hiyo umeamua kuwa kama Dr. Mwaka na wake zake. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Na kama unakumbuka issue ambayo mara nyingi sana ama ilivuma sana kwenye Instagram ni miezi ya hivi karibuni pale ambapo ilikuwa ni birthday ya huyu mtoto Imran, mtoto wa Lukamba. Sasa ile siku bana tukamuona Cecy kwa mara ya kwanza kabisa akimposti huyu mtoto na kumwishi, na aliandika we may not be perfect parent but we are lucky to have a perfect son, her birthday son Imran Lukamba. Unaona, akimaanisha kwamba tunaweza tukawa si wazazi wazuri ama wazazi ambao hawajakamilika, lakini tuna bahati kwa kumpata mtoto ambaye ni mkamilifu. Akamwambia birthday son. Watu wakawa wanasema he, jamani, imekuwaje leo mke mdogo amemposti mtoto ambaye inasemekana kwamba hampendi? Na tukamuona Shu alipaniki kweli kweli na akamtupia maneno mazito Cecy. Alimwambia futa picha ya mwanangu dada, tena ukome, koma, narudia tena koma, sio wewe wala bwana wako anajua hizo nguo nani kanunua, hizo picha nani kalipia, komeni kutafuta kiki kwa huyo mtoto. Kwa sababu ndo hivyo, yani aliandika hivyo kwa sababu hizi picha ni walizipata kwa Shu mwenyewe ndo alizipost, kwa wao wakazichukua kule. Nilimuona hata Lukamba aliziposti pia. Sasa wanasema kwamba naomba mkome, na alisema kabisa wewe na huyo nani bwanako ambaye ni Lukamba, sasa ambaye ni mume wake, ex husband wake, alimuita bwanako kwa sababu hamjui hizo nguo nani kamnunulia, na hizo picha ambazo mnaziposti hamjui imetumika gharama kiasi gani kupiga hizo photoshoot. Kwa hiyo anasema acheni, unaona, yani komeni kabisa kutafuta kiki kwa huyu mtoto. Alipaniki kweli, alikuja akafuta hiyo, lakini hakuishia hapo. Pia kuna kitu kingine ambacho alikiandika.
Alifuta hiyo alafu akaja akaongeza nyingine akaandika kwamba ungekuwa mama bora ungemshauri huyo bwana wako amlee mtoto wake miaka yote anafuatilia birthday za watoto wake, tangu uwe naye hamjali mtoto wake. Kama amekuambia ameshiriki chochote ndo nakupa taarifa hasa. Sasa hajashiriki kitu, futa picha ya mtoto wangu, mnafiki mkubwa wewe. Kwa alimuita mnafiki. Maana kwamba miaka yote alikuwa anamjali, lakini mara tu baada ya kuwa na wewe tayari amekuwa hashiriki kwa chochote. Kwa hiyo ndo nakupa taarifa, kama amekuongopea basi sio hivyo. Na kuna kipindi unafahamu Cecy naye alivujisha ile video ambapo alizungumza kwa habari ya kwamba ni kama yani ni video za wanaita nini, majuju ama uchawi. Yes, yani kwamba Shu ati alikuwa anaroga, anamroga Lukamba, lakini pia anamroga na hata Cecy, kwamba pesa zote ambazo anazipata Lukamba basi zisiende kwa mwanamke huyo, bali ziende kwake yeye pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo hivyo vitu vilikamatwa na Cecy sijui alizipeleka wapi, ndo huyo akawa anamwambia kwamba hii maana yake hii, hii maana yake hii, kwa sababu kulikuwa pale na kamba, kulikuwa sijui na pesa, unaona? Yani walimkamata ushawi, kulikuwa na nini sijui, yani vitu vingi sana ambavyo vilikuwepo pale. Kulikuwa na madawa, pesa na kamba kamba fulani hivi, na kuna dua. Ile dua lilivyotafsiriwa ni kwamba pesa zote ambazo akizipata Lukamba basi zisiende kwa Cecy, matokeo yake ziende kwa Shu na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana mpaka kukamatana uchawi. Bifu lilikuwa zito kweli, na hakuna aliyefikiria ama aliyewahi kuwaza kwamba hawa watu wanaweza wakawa sawa. Sasa katika jambo hili kwa kweli hatuelewi yeye Lukamba amefanya kitu gani kuweza kuwapatanisha hao wake zake wote wawili, na wote wamekuwa wenye furaha. Sasa unaona kabisa kwamba mtoto huyo anakuwa na furaha hata kwa habari ya kuwa na nani, na Cecy na Shu pale yupo. Kwa mtoto sasa hivi yupo na mama mkubwa na mama mdogo. Sasa sijui anaishi nyumba moja ama ni siku tu ambayo waliamua kwenda out. Yani mimi sielewi. Natamani siku Lukamba atueleze kwamba ametumia nguvu gani, ametumia akili gani, ilikuwaje mpaka kuweza kuwaweka pamoja hawa watu, ambapo inafahamika na inaeleweka kabisa kwamba ni kitu kigumu mno, na vita yao haikuwa ndogo. Kila mmoja alikuwa anaifahamu, kila mmoja alikuwa anaisikia na kuiona. Sasa leo hii imekuwaje? All in all ni jambo zuri sana alilolifanya Lukamba. Watu wengi sana wamepata kumsifia na kumpongeza. Wewe mtazamo wako ni upi? Hivi kweli unaweza wewe kuwapatanisha wake zako, wake wawili? Of course nimekuwa ni kawaida pia kwa wanaume wengi wa Kiislamu kuwa na wake zaidi ya mmoja, wawili mpaka wanne, lakini shida inakuwa wanawake kutokuelewana ama kuelewana, maelewano huwa ni hakunaga kabisa. Je, wewe lingetokea kama hili ungeweza kuwa kama Lukamba na kuwapatanisha hao wake? Drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.